Huu wa makambi, nenda kamueleze yule kimada wako. Sikia nikueleze, kamwambie wewe kimada, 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 biashara tuliyokuwa nayo sasa nimegundua nimemkosea Mungu, biashara hii kwa heri ya kuonana. Mbona hamsemi? Na baada ya kumwambia, yani hata namba yake ufute. Kama ulikuwa na namba yake kwenye simu fanyeje? Futa kabisa. Mwambie huu ushenzi, ushenzi huu simu sitaki. Hata kakilia akasema kweli umeniacha kabisa mpenzi wangu, mwambie komea mwandika, huu ushenzi mimi sitaki. Alafu kaende kanalia, kweli ameniacha. Akipiga simu, simu haipokelewi. Sasa kweli yule baba ameniacha kweli kweli, amempokea Yesu. Alafu kimuona anatokeza hivi, wewe pitia njia nyingine. Kasije kakapita mbele yako kaanza kukurembulia macho, mpenzi wangu. Alafu kasema basi ngoja turudiane. Kemea, mwambie huu ushenzi sitaki, ushenzi wote kwa heri ya kuonana. Yawezekana ulikuwa ni mgomvi. Wako wengine wanawapiga wake zao, wanaowapiga wake zao mikono juu. Unaona wote wameuchuna. Yawezekana wako wanaowapiga wake zao. Yaani kwenye hili kambi tukitoka, sikia nikueleze. Nenda kaiambie nafsi yako. Nafsi yangu na ugomvi, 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 ugomvi. Ugomvi wote kwa heri ya kuonana. Alafu muombe msamaha mke wako, mwambie nimekupiga siku nyingi, ila kwenye haya makambi nimeamua kutubu. Sitaki kabisa habari ya ugomvi.